Wa kumutandika pale kisha nampanua yeye, kisha unampika Kipasi muile maballs zake.
Kata. Nazichana chana.
Ajue gisi biko kuro.
Minaruma.
Pengine ata understand the pains. Bulaya gisi banakoka banatubembeleza.
Je sais pas, hein. Je t'assure.
Kumbi njo gisi batu beko nazala ku Afrique.
Njo gisi balizalaga.
Kuna vile kalikuwa kanajirukia mule muile salle yenye ya buchafu, ile kitanda ya buchafu, ile masizo alikuwa anatumikisha, manake madamu ziko naruka.
Eske alafu iko buchi muna munani sizo zenye haziko sterile, damu ziko zinaruka, mtu iko na vujo, kunaendelea kumupiga, anakimbia, unamufata, unamukokota.
Mama Chloe.
Mais ça, c'est quoi ça? Non, c'est quoi ça?
Karibu kwenye kipindi ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Marcial Greenflower. Kwa siku ya leo tutaongelea kesi ya Dr. David Balanganai. Nawaza bengi wenu mlishaona ile video, watu walitetemeka maroho sana sa baliona ile video. Kama uyaona ile video, tafadhali wende ku social media waandike Dr. David Balanganai, utaona mambo yenye alifanzia mwanamke mwenyewe anaenda kuzala. Nitajitahidi kuwawekea ka video hapa comme ça mtakomprendre. Mie kwangu mie niliangalia video mwanzoni, lakini sa niliona gisi anaanza enda kule chini kumsaidia mtu mwenye anamaliza kuzala na akaanza na kumupiga, nikapita na vitoa njuu roho yangu haikuvisiporte.
C'est triste.
Njuu mi peke kwanza niko mzazi, sikusupporte kuona mzazi mwenye anatoka kuzala na daktari kuna mpiga vile. Mi kwangu mie ni shock. Ni shock ya nguvu sana.
Oui.
Njuu ni histoire tu mamangu alikuwa ananiambia njo vile si sa tulikuwa naenda kuzala, balikuwa wanatupiga, banatuchamba, banakuambia oh, si njo tulikutuma uende fungula migulu. Lakini ile ilikuwa ni histoire. Histoire iko différent na benye tuliona si bote mu social media. Hii mwezi ilikuwa kama vile mwezi ya kusema banamuke at least bakwe na kajua kamo hivi.
Kafurahi inakuwa machozi.
Lakini tunamaliza machozi.
Ça fait mal. Rwanda, Burundi, Congo, Tanzanie, Kenya, hizi pays zetu, Uganda. En tout cas, les femmes, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous pendant l'accouchement et après l'accouchement. Après mi kuangalia ile video niliongea na wamama wenye wa mufamili yangu wakasema, me ile ndio réalité. Nilikuwa choquée. Comment est-ce que un médecin unasoma, unajua ke anesthésie inakuwaga, unajua mtu sasa natoka kuzala, safe, ile fasi iko ni fasi yenye pa unapasha tumikisha Sensitive.
Peko very sensitive.
Pako sensitivité mwa hivi, unapasha kuwa na upendo mwa hivi, unapasha kuwa careful, unapasha kuwa donc na roho yako isikuwe motomoto, usikuwe na matension, usikuwe na nini.
Unapasha kupagusa na upendo mwa hivi.
En tant que médecin, en tant que médecin, mon Dieu, je n'ai même pas envie de dire que moi j'ai étudié masomo yangu. Sitaka juu ça se fait pas, ça se fait pas. Comment est-ce que munaweza médecin gynécologue, je vais bien kama ule David soki nini, nalingi tukutu kotanga kombo na yo nyonso te. Yo balikuzala wapi? La même façon dont ukuna umiza ule mwanamke, c'est la même façon dont ta mère a subi. Ta mère a subi la même chose. Hein? Mamako alikuzala vile. Je vais même pas penser à ta femme. Juu bibi yako aishakufa.
Uliona kwanza, uliona ile kisirani yenye alikuwa na uko unazalisha mtu na uko na visirani.
Uko na bisirani mwa hivi, on dirait qui t'a dit d'être médecin? Nani alimutuma kwe médecin?
Mie vile visirani venye alikuwa anaonesha habikunishoke Mama Chloe.
Nani alikutuma kwe gynécologue?
Njuu banaume ba mingi ba Africain banakuwaga na vile visirani.
C'est ça.
Biko na problème ya anger management.
Sona ehe. Anger management na ni wale wanaume, unaonekana ni ule mwanaume mwenye hataki mwanamke aseme, hataki mwanamke aoneshe kama naumia, hataki mwanamke aoneshe kama nafurahi.
Manake weye ukitafuta kuongea naye, ukitafuta kumwambia tuikale tuongee, ye hajue.
Donc
Ye anajua njo kukurusha makofi kwanza.
Ni kukurusha makofi.
And njo benye uliona muyo video ye.
Na unaona na bale batumishi bengine bako na bugaki.
Kama unamona gisi eko na explique beko namsambisha. Anasema bengine balikuwa bashamshinda ule mwanamke.
Sasa yeye alikuwa kuweza, Which means yeye njo kiogopesha ile Hopitalo.
Yeye njo akaenda na makofi sasa. hopitali.
Unasikia? Manake bakiona huyu patient tunamshinda, banenda kumwita yeye nju banajua yeye njo anapigaka ba patient.
Sasa Mon Dieu, en tant que docteur, kama ba patient unaona kama patient anakatala, binashindikana, un docteur premier, deuxième, kama huyu mtoto anakata, si unamwacha?
Unaona, eh?
Tu es pas obligé à sauver par force.
Ya eko na samba ile mkusamba mule ko nasema sema o bamujije me bahisabu kama alisauve vie.
Alisauve vie gani? Ulitraumatize vie. T'as pas sauvé une vie, tu as traumatisé, non seulement ulitraumatisé ule mwanamke, tu as traumatisé toutes les femmes, tu as insulté ta mère, ta grand-mère, tes tantes, tes cousins, tes filles même qui vont avoir des enfants. Tu as insulté toute femme dans le monde entier.
Tena unajua, Mama Chloe, ile experience ya kwenda kuzala ya mara kwanza.
Mon Dieu.
You have no idea. Kisha uende ukutane na mtu kama huyu.
Ma chérie.
Eske utarudia tena kuzala?
Haikuwa sema ta experience ya mtoto wa kwanza, hata wa pili, hata wa 10.
Una vile kalikuwa kanajirukia mule mu ile salle yenye ya buchafu, ile kitanda ya buchafu, ile masizo alikuwa anatumikisha, manake madamu ziko naruka.
alafu iko buchi, muna Sizo zenye haziko sterile, Damu ziko zinaruka, mtu iko na vujo, kunaendelea kumupiga, anakimbia, unamufata, unamukokota.
Mama Chloe.
Mais ça, c'est quoi ça? Non, c'est quoi ça?
Ile yote kufundisha mtoto mwanaume gisi ya kupenda mwanamke, kuonesha upendo mwanamke, ile education hakuna.
Kunyumba. Muke. De base, Ile hakuna.
Banaume ba Afrika banakuwa bana treat mwanamke kama mnyama.
Na ule mwanaume sona ule daktari ni bale babona banakia mu commentaires zetu hapa, banaanza kusema banamke mko mamalaya. Na kwa niko naona pale, naona kenye mimi naonaga pale, ce sont que c'est que vous êtes des hommes non éduqués, hamukulelewaga. Tout homme mwenye anaandika ma commentaires, naona kama hataki kunipatia sauti, hataki kumpatia rafiki yangu sauti.
Njo aba, njo banaume ba hivi.
Njo bava ba David aba babino bana ba David.
Banaume Bamingi beko bakidogo sana benye banakalaka sema acha nikuwe na conversation na mwanamke. Kya kwanza wanaonaka ni katikati ya miguu yako gisi watakuyuse.
Voilà.
And then kama unatafuta bishana nabo, bana make ile mawazo ya kukupiga kwanza, kukurukia, kukubamba mangua.
Kukurukia kwanza,
You understand? So it's something that bazazi yetu bazamani they have failed. Balifail kuraise mtoto mwanaume, kumwonesha gisi ya kukamata mwanamke.
Mke ni kumupiga, na njo maana ule David anaenda na kukamata patient ni kumupiga.
And ile Na kale nika a little bit of unaona Kama uko nachungulia, lakini wakikufungulia the whole picture of the whole country, bile binapitikana ku Kinshasa, ku capitale, mama Chloe, ku capitale.
What happened? Mais habipitikani tu ku capitale habipitikani tu Congo.
Ujulize benye binapitikana mule ma province, mule mumaporipori mule.
Sike binapitikana, Bashakufa, bashakufa, bashaka kufa. C'est pas possible, c'est pas possible. Si aujourd'hui nous les femmes on dit que hatutaki kuzala, munazana mutatuforce.
Tena uko napiga mtu mwenyewe, uko natafuta nanada we unatafuta kuwa mutu mwenye naleta ingine maisha ya mutu kudunia.
Kudunia. Marcel, tu n'es pas obligé de sauver.
Huku namwona kama vile
Si Dieu médecin yenye mlisomaga yenye mimi sikusomaga. Je suis pas obligé de sauver un patient qui dit non.
Mi napatia raison bazungu benye bapendake ba médecin ba Afrique kukia kunani kukua badokter hapa.
Mais oui, Mais oui.
Because balisha baona deja kama vile ni beko sa banyama mukichwa.
bana bashushaga. Pako ile nani, ile éthique, ile empathie habana.
Habana. Njo maana bana bakatariaka kukia kukamata ba
Ndo maana bana bakataliaga juu banaona kama pako manoso zenye aba bato bakusomaga, ifo murudie kule nyuma. Abakwaga ta banosi banaenda chini ya nosi.
Unakuta mtu Bulaya nakwambia mi niko Docteur, mi niko docteur, lakini bananikatalia nisitumike huku kama docteur. Ni njuu ya hivi vitu kama hivi, ni njuu ya hivi vitu kama hivi.
Wende uwa watu. Hivi venye na wazungu.
Hamwezi kukuwa badokteri hapa Bulaya kama mko na maroza hivi.
Hamwezi kuwa badokteri. Boko bandela wapi?
Huyu ni umoya, muko ba mingi, ni njuu tu ye peke alibifilme gisa alikuwa anaambia wale bantu mule mndani, asemu mufilme, mufilme, ka alikuwa anatafuta vipeleke wapi, mi sijuu.
Boko bandela wapi? Muko ba mingi, huyu ni umoya. Me, da Marcel. Mi hata ule mwanamke mwa alibifilme akabitia, ipake sio ye njo alibiexpose.
No, ilikuwa telefoni yake.
Ilikuwa telefoni yake.
Yeah.
Donc ye peke njo alibiexpose.
Ye njo anaambia bale kani ba infirmier, kani bantu gani wenye alikuwa mle ndani bafilme.
Ni ba infirmier.
Nabo buko tu humo, buko hivi hivi, balimufunga ye peke, lazima bangelifunga bale bote bale balikuwa mule mwile room.
No, Binaonekana kuwa ule doktere kenya anasemanga njo kinakuaga. Wonana ile rage, ile bisirani iko nayo, on dirait Satan moko boye alati ye moko boye. Et puis aza mutu pasteur, ah pardon.
Ase ni pasteur.
Pardon.
Ase ni pasteur, Mungu wangu.
Oh, église wana ndenge bato baza pe gisi bato banakwaka mubichwa babiona utazatona leo balienda kwa ile église.
Pole sana bandimi na yo. Mama Chloe, bantu banakia kumudéfendre na banamuke bamama bakubwa.
Bakia mudéfendre.
Ase eko na raison kumupiga nju amusauve, nju kama angelimupiga manake angelikatala.
J'ai dit même, est-ce que sauver c'est par force? Sauver n'est pas par force. Unajua kama sauver iko par force. Si tu dis non, tu dis non. Si tu dis oui, tu dis oui, on te sauve.
Na mi sijue ni nini, kitu gani banamuke banakuwa bana celebrate hii mwezi ya Mars kama you are not fighting for this type of right.
Mi si you.
Nju Mama Chloe, banamuke bamingi beko mu gouvernement and this is the type of job that they are supposed to do, to fight for.
Mais no, Bamingi bako mu gouvernement banaikalaga tu, banakulaga tu franga, abafanye kazi, munaikalaga tu pale, je suis désolée, mais amufanye kitu.
Unajua hivi Unaona pa Bulaya tunakuwa tuna celebrate, oh, mwezi journée de la femme, journée de la femme. Ni maright yenyewe bazungu banamuke bazamani bali fight for so that they can have their rights.
Bali fight for
Lakini iko kama vile si baafricain hatuelewe hiki kitu.
No.
Hatuelewe ya kwamba nashi tunapasha kucontinue to fight for our right. Njuu hii video yenyewe inatoka hii ni kitu kenyewe banamuke wenyewe beko mu gouvernement banaweza kukikamata, banaambia gouvernement ichange.
Ichange.
Kama ile, il paraît kama habana na ma anesthésie mule mahopitalo and tout ça.
Anesthésie, mahopitali. Mais anesthésie si ni famille yako njo inaenda kuinunua.
No, Mama Chloe, wewe huku kubulaya wenju naenda kuinunua.
Ah, ah, ni tuseme Damasi, tusikilizane.
Huku kubulaya wenju naenda kuinunua.
Huko Bulaya, Huko Bulaya bako na masystème zabo ziko avancé.
Gouvernement njua nini hawezi kufavoriser banamuke kama kila hopitalo kwenye mwanamke ko nazala kusikosekane ile nani.
Gouvernement. Oui. Basi, on sait que ce sera difficile. Tunajua kama Mukongo bitakuwa difficile, bandeko. Bo au moins wambie familia ya mwanamke baende banunu mutie hata kuliste mukoloko yako bota yaka na anesthésie na yo, mtu akende kosomba anesthésie na ye, soki akichanika unamutia anesthésie yake, unamshona bien. Iko ce qui me fait mal, que le docteur n'a pas compris pourquoi ule mtoto mwanamke iko nakimbia ni juu ya maumivu, hakubiona.
Hawezi kubicomprendre njuu ni mwanaume, hajui ile maumivu iko pale.
Kisha kingine, no, anajua kama alisomaga, anajua ke iko na maumivu, anabijua vizuri kama iko na maumivu, alibisomaga, anajua bien iko na maumivu na kichwa yake sondire.
Ye Wakumutandika pale, kisha nampanua yeye, kisha unampika Kipasi muile maballs zake.
Kata. Nazichana chana.
Ajue gisi biko kuro.
Minaruma.
Pengine ata understand the pains. Haki ya Mungu, Mama Chloe, I felt so bad na gisi mi nishaogopa tena kwenda kuzala tena njuu ya ile maumivu.
Ah, Martial, je sais pas, eh.
Kisha mutu kisha Bulaya gisi banakoka banatubembeleza.
Je t'assure.
Kumbi njo gisi batu beko nazala ku Afrique.
Njo gisi balizalaga, batu balizala vile. Il faut que ibi vitu biishe, vitu vya kusema si uko na mimba mnauliza batu mamutuelle, mtu anaenda kukufia kunyumba na mtoto mutumbu, ça doit se finir. Droit de femme.
Mama Chloe, ni vitu vyenye banamuke njo wanapasha kufight for.
Tunaikala droit des femmes. Qu'est-ce qu'on manque? Mais voilà, c'est ça ce que j'ai dit. Droit des femmes, c'est quoi? C'est qu'on va voir là où droit haitusupporte, tunabilomba juu tuendelee mbele. Unaona? Droit des femmes eza kokanga maputa te o tokende kobina. Non, il faut qu'on cherche c'est où qu'on peut travailler.
Magouvernement za nchi tofauti, eh? Munakoga ba, at least there is some women there. So those women, what are they really doing if they are not fighting for women?
Mapambo.
Especially kesi ya kusema mahopitalo anesthésie nakosa. Mama Chloe.
Eh mais oui, hein. Pako wenye nilisikiaga Burundi anesthésie zilikuwaga expired, batu bakakufaga. Eh, da Martial. Ah, yo zoloba. Eh, bato bazoboya mpenza kozwa opération, banakatala juu bato bana kufa kufa hivi hivi. Okende. Niko na mahistoire ya mingi.
Si je te dis, quand je vois que les gens ici diaspora, c'est que vous vous concentrez, c'est ni kujenga manyumba zenu, ni kumamituka, sijui ma étage, il y a là où on pako fasi yenye huo mwili wako utakupeleka fin de fin. Ni wapi? Ni mu hopitali.
Unakuta watu wenye beko banaongoza nchi ni watu wenye balisoma Bulaya, ni watu wenye baliishi Bulaya for some time, lakini sa wanarudia kunyumba, it's like hii knowledge yenyewe tuko nayo huku, njua nini hatuikamataki tuipeleke kunyumba nju vitu vya avance?
It's like no, no. Tunafika pale tunaona ni competition.
Ona gisi wanakuwa wana treat bazee, asema o muzee mwenye ko na dementia o ni mulozi. But batu benye banekala mu gouvernement balisoma, baliishi Bulaya, banajua dementia ni nini, lakini banakatala kujenga mafazi za kusema banze kuhudumia bale bazee.
Ni nini ya?
Vraiment mpaka 2026.
2026.
Ulimsikia gisi anasema, oh, nilimsaidia na kikama.
Ndio yango tena.
Ye alimsaidia na kikama kya bure.
Mapampersi. Ndio nini yango?
Après kumunani pampers.
Ndio pampers.
Yeah.
Ah, Mungu we.
Eko najipika kunani kama vile alimsaidia na kikama as if he's some type of
Ushampiga. Tunjua wale wamana wenyewe wanakupigaga kunyumba, akisha apra nakuletea kikwembe. Akisha mwanamke mnanyamanza, mnaikala, "Ah, nipatie kikwemba beti ngaime aele ngaliputa." Munaitikaga kila kitu. On est censé de dire oui à toute chose. Vous n'êtes pas censé. Vous n'êtes pas censé ya kuitika kila kitu. Bo kwanza bibi ya huyu bwana ishajifia. Ni ina lillahi. Unaona?
Well, you can imagine gisi anakuwaga na treat bibi yake kunyumba.
Antuka bibi yake
You can only imagine.
Einda.
Unajua anatraumatize, unaona anatraumatize Mama Chloe ule mtoto mwanamke.
Kama hana bibi, kama iko na girlfriend, usiokufa.
Akisha anatraumatize ule mtoto mwenye atakomala akuya aone ile video ya mamake buchi bwa nyama kunani ku social media.
Anamtraumatize histoire yenye mtoto alipita emose. Ku social media.
Anatraumatize bakaka, badada, ba uncles, ba tate. You understand? Ndugu yake ya huyo fille gisi banaexplique, banasema gisi alikuwa anamufilme mule mu salle, yenjo anaanza ambia bale ba infirmier bamufilme, kisha akamwambia na hautalipa, nani uende kunyumba na usiambie mtu wenyewe bilipitikana hapa mwii room. Unasikia? Na njo ule mtoto akaenda na vidonda hivo na santé iko mzuri kunyumba.
Yo.
Kufika kunyumba njo sasa bakafungula ma social media, bakaanza kuona sasa hiyo video. Imagine unafungula social media unaanza ona mtoto wako gisi ye narukaruka mle. Mama Chloe. Banasema sema ni nani orphelin alikuwa anaishi na tate yake, but I don't mamake kwenye ili catch so much attention ni njuu bibi ya president njo alitweet akaandika ya kwamba mi anataka attention to this matter as soon as possible.
Ni orphelin, ka orpheline, hakuwa anaishi na tate yake.
Njuu ni mama naye I'm sure sa aliona alikuwa shocked.
Yeah. Kini pepa nani mwenye hawezi kuwa choqué?
Maki kama unaiona una haureact, manake we sio mtu.
Dieu merci na mtu mwenye alitumia mama Denise hiyo video. Dieu merci mtu mwenye alitumia mama Denise ile video. Ike Dieu bénisse mama Denise.
And I'm sure ni bale batu banakuwa banamtagi, banakuwa banamtag.
Mais da Martial kitu banamutagi kitu kingine, les hommes, s'il te plaît, muache hivyo vitu vya kusema sema siwezi ingia mu salle d'opération au mu chambre kwenye bibi yangu iko nazalia.
Yeah.
Va protéger ta femme, va protéger ta femme.
Tunavisema kila siku baende njuu bwanake kama alikuwa mwile salle, ule baba hangelifaa vile.
Unaona venye vilikuwa hangevifaa vile vitu. Unaona, angekuwa na bwana pale hangevifaa vile vitu, angekuwa na ungine mtu pale, ungine mama mwa hangefanya vile vitu. Il faut pas que mwache mtu aende kuzala mu chambre ye peke. Non. Femme, kama uko gravi, uko na mimba, tafuta rafiki yako mwata kushindikiza, peu importe ki mwenye ata, kama binaanza kuvitu ya kupigana, akamate kamera video. Unaona? Hey!
Kule njo mi nakwambia Mama Chloe, inaonekana kama vile justice ni kama unatia tu kitu ku social media njo bantu bana react.
Muende na matelefone yenu. C'est pas hey.
So that's way ni mzuri mkuwe na makamera, il faut kuinvest mu kamera.
Njo gisi vilikuwa mais oui, makamera ni mzuri. Amerike ule mwanamke mwenye alienda pale, nurse akaanza kumudharau na iko maumivu, bilikuwaga haingekuwa se balifilme, bingeenda wapi? Bingejificha. Kukia kuangalia hivi bilikuwaga mamiaka mingi sana ya hospitali, kumbi iko na reputation ya hivyo, unaona?
Donc bandugu yangu, kamera musaki ya nani, ile bagage ya kwenda kuzala, telefone na yo ezala na moto.
Il faut kuambia tu banani bandugu yetu ku Afrique muze muinvest in buying cameras.
Telefone na charger. Donc filme tu. Buy phone.
Unauza kamera kama unaenda tafuta nani nini justice banakuima nayo kuyatia kumutandao, that way utapata bantu bakukusupport, kisha justice itapatikana.
Unaona? Justice itakuya. Juu tushanje bibitu. Mais oui, tushanje bibitu. Ah, mais voilà.
Bainstalle makamera manyumba zabo, bauze makamera za kutembea nazo. Kuko matambe
Non, peut-être que hawezi kuwa na hizo franga za kuinstaller makamera. Mais na telefone na yo kaka, hata kaka telefone kajicho kaka za kidogo.
bainvest tu. Ehe, shunaona. Yeah.
Unaenda kuzala tu na telefone yako. Mwache hizo culture za zamani asema bibi anaenda yeye peke kuzala, naingia mule kuzala, siwezi kwenda kuangalia kwenye mtoto anapita. Si njo kwenye ulitiaga kwa unaenda kutia mimba. Pourquoi tu n'es pas regardé? Après 40 jours, si nous les musulmans, wewe huyo bwana njo utaenda kuingia kule chini. Kule kule unapayua.
Na kuku bengine benye banenda kupaingia pangaliki vile vile vidonda vile muliona.
Voilà. Na hiyo vidonda.
Kuna wengine wanaenda kupaingia hivyo hivyo peko na kufia damu.
Mais de toutes les façons, de toutes les façons, accompagne ta femme, accompagne ta femme.
Ish.
Botika makambo ya komela masanga na babar na bino. Kende na mwasi na yo na hôpital. Tika docteur wana amona yo mpenza abanga. Abanga ke te mwana mwasi aza na mobali na ye. Soki anesthésie ezangi, luka mbongo ke yebisa zela. Oke oluki anesthésie, atieli anesthésie mwasi na yo, makambo esili.
Yeah.
Traumatise pas les gens comme ça. Ça c'est ni kutraumatiser batu. Hein?
Mama. Eh?
Vous avez des enfants. Yo mimoni Nzambe, yo David, yo mimoni Nzambe, yo za Nzambe.
Eh.
Hein? Yo moni, yo za Satan, yo na Satan DNA moko.
Mimi nakwambia Mama Chloe, watoto wa Bulaya walikuwa wanaona hii vitu wanaanza kulia.
Yo na Satan DNA moko. Ah.
So this is how women are treated in Africa.
Yeah. This has been going on for years oh.
Nilikuwa unajua nilikuwa nasikiaga tu mahistoire. Akisha unaona mzazi wako kama anakuambia unacheka unasema ah, mama na we, kumbe bashakuwa traumatisé.
Yo na sema kwenda kuzala bila luma. No. Kuzala seme. Basha kwa tunasema nakwambia kuzala basi kuili machungu ya buzazi na umaga ya kukushona usipate bahati mbaya uchaniki.
Akisha barenda kumukondane, banaandika nini Mungu wangu? Chunga mbele ni translate mnani mu English.
Banaandika nini?
Hii ma French hii mimi sisikiage mzuri.
Basi ngoja nani?
Basema Dr. David Balanganayi has been suspended for 3 months.
Only 3 months.
Yes. Imagine banamsuspend for 3 months. Huyu muntu manke bangali batamrudisha na kuma hospitali anze deal tena na banamuke. Imagine.
Ah, babwana batampiga. Toka zongi.
Huyu ni wakupatia jango justice. Unafika kwa hospitali unamwona tu le docteur Katala.
No, ba éviter ka hôpital wana. Éviter hôpital wana.
Aba watu wenye beko ba pauvre habana moyen, batakuwa tu obligé baitike msaada kutoka kuyeye. Unasikia? Ile njo problem. This is why nayebisaka bango boluka mbongo. Mutafute makuta. Njuka uko na makuta hautenda deal na ba docteur ba hivi. Oh, bozoloba bongo, nju mnapendaka makuta. Tafuta makuta na watu watakuheshimia.
Sio hata vile.
Kama hauna makuta Mama Chloe ya Afrika, hakuna mtu atakuheshimia.
Ta Marcel, muzale na mipango. Muzale na mipango, il faut savoir wakati gani wa kuzala, kama hakuna franga sio ndio mwende kutiatia mamimba muzale zale, mkamate kamate mamimba. Eh? Soki omoni situation eza bien te, bokangi libota nanu. Eh? Boya kufungola yango soki situation ekomi bien. Omoni? Oyo kukuta ba docteur moko boye, on dirait bango na Satan DNA moko. Ile hôpital yenye mama Denise alimbeba eko ni ya ba président.
Ilionekana kama ni ya beta. Njuu na gisi balikuwa banamshusha mu ambulance.
Ah, Nzambe.
Gisi alikuwa anashuka iko na maumivu. Gisi manake unaona wapi? Hospitali yenyewe Mama Denise alienda kumwangalia ndani, ilionekana kama ni hospitali ya beta. Kushinda ile ingine yenyewe walikuwa wanampika kwa makofi kusa sijui nini.
Si unajua kuna kwa ma hôpital ya bariche na ba pauvre. Pour arriver sur le bonheur, il faut upite mu malheur. Wana eloko wana ngala natala ngo nalobi, ah pardon, vraiment. Juu ufike mu bonheur, il faut upite mu vitu vibaya. Mais oui, je comprends. Il y a certaines expériences que unachoka saa zingine, unatumika sana juu ufike mkitu, mais pas malheur ya ndenge wana. Yo soki, en tout cas bato wenyewe nilikuwa nasema bato wenyewe baandika Nzambe kopesa bango libota te, balela ndenge nini nga mpenza surtout.
Mama Chloe, kama unaona kuko batu ba mingi beko na msupport and na hii I feel like it's time For women to stand up and say enough is enough.
Those women.
Njuu maki bakimupiniri huyu nguvu sana, bengine batasikia kaboga, lakini unakuta banamuke bengine beko na msupport and I'm like, kama we ulibi experience vile, sio maana batoto yetu mufutur banze kuexperience vitu ya vile.
En tout cas, mi si comprendre. Haisemi kama batu te me. Hapana.
You need to put a stop to some things, but inaonekana kama vile shi Baafrika tunapenda kuikala malheur kila wakati, tunapenda ikala kama vile ya na weye
Ya tunapenda kama mtu alivipitia mu maumivu na we na c'est pas bien. Kama mi niliumia iko pashi kama Marisa napasha kulumia. Jua nini?
tunapashwa kutengeneza njia mzuri kwa batoto wetu.
Eh? Ukishatengeneza njia.
Mwezi ya banamuke ni mwezi wa kwenda kucheck madroit zenu, kufight madroit zenu mule magouvernement, mubambie tunatafuta hivi na hivi na hivi na bichange, njuu batoto ba kesho bakwe kukuta malois zenye mwe muri work for, because malois zenye mko na enjoy hapa Bulaya ni zenye bazungu bamama bazamani bali fight for.
Tunaimaliza mbaya. Tunamaliza mbaya.
So why are you not fighting for yours? Especially kitu kia vile kina happen mu social media and we are like tunaongea leo na binapita and that's it, is like another story.
Sa ministre de la santé anasema ministre.
This is not another story. This is horrible.
Mais je demande même, alisomea wapi? Alisomea Kinshasa, masomo.
Iko saa tenda kusomea Bulaya ukuwe na nani na attitude ya hivyo.
Donc on vous dit de traumatiser les gens. Donc on t'a éduqué qu'il faut traumatiser un patient.
Hawezi kukua ulisomea Bulaya kisha ukuwe na attitude za vile nani mu mahopitalo.
Haiwezekani.
Ule kusa alisomea kule kule na akamalizia kule kule, anamaliza anajiona kama vile ni Mungu.
Bisirani.
Unaona vile badokteri wanajionaka ni ba Mungu ya
Bisirani mbongo ezate, yo otangi okanisi docteur ekopesa yo mbongo, mbongo mpe eza te, unatia kutia bisirani ko bato totindaki yo to koma docteur, okende kobebisa nani motu ya mwana mwasi wana. Bino mpenza bolalaka na butu, hein?
Ase suspension banamususpendre tu.
Ah, pardon.
Huyu alikuwa wa kunyang'anya license ya budokter kwenda de hapana.
Donc hakwenda mprison. Akoti na prison te. Ah.
Si unasikia sema balimususpendre tu, akususpendre 3 mois.
Tu. Hakuna kuingia mu njili ata bakote sana njili wana azwa mwa mbata moko boye.
Mi sijui message yenye banamuke balitafuta kusikia na masikio yabo ni akwenda mprison kumunyang'anya ile nani license ya badokter, ashipimaki tena kuingia mahopitalo yoyote.
Fe bakotisa na njili nanu.
Ile njo ingelifurahisha batu, lakini na ile njo ingelionyesha bengine batu benye beko nafanya mabêtises za vile muma hopitalo kustopper, lakini unaenda kususpendre muntu for 3 mois, like it's not making sense.
Bamutie kwa mprison ya njili. Mu hôpital ya kustope. 3 mois.
Vitu vyenye huku nangaria na banaume bo peke bengine banangaria banasema mi siwezi kumaliza kuangalia hii video, and then ule mtu avila mupunir mko na encourager kwa kisha unaona bantu mu macommentaire: "Oh, je suis avec les docteurs, I'm supporting the doctor."
It don't making sense at all. Mama Denise asala mosala. Tu es avec les docteurs en quoi?
Imagine, imagine tuko kama vile banyama gisi tuko beusi na njo gisi akili yetu iko mweusi.
Ah, okobota te? Sino, no, banyama tu. No, akili yetu, unajua akili yetu inakuaga, tu penses pas que mufamia yako pako banamuke, hawazi mufu kama utazala watoto bana. Njo batu wa vile Mungu anakufana na kubamba hata bafie 10. Anakubamba bafie 10.
Imagine kwenye uko kama wewe uliandika commentaire unasema una support Dr. David, bale batoto yako banamuke benye uko nabo, imagine eko njoke eko na sote pale, muntu eko na mfaa bile vitu, we ikala tu imagine ule mtoto wako uone kama utenda andike ile commentaire tena "Je suis avec le docteur", tena utakuta ni watu wa mkanisa.
Ule ni ndoko na sote pale. Imagine. Ah, mais oui, eh.
Ile kanisa yabo ile ebo njo beko naandika ile mabêtises za hivo.
Iko na kanisa.
Ya ni pasteur.
Donc bongo ya kidoktere ekoki te akomi na pe na pasteur.
Ile punition yenye mko nampatia is not giving sense kusie banamuke habiko
Batindaki yo te koma docteur. Haiku hata kidogo, ifale bamukotise na njili. Akutane ba prisonnier pale bamutute makofi.
bamutuntule nguvu sana, bamupeleke kule ku Ih.
Faut bakotise nanu na njili ata ba 3 mois, 4 mois, 6 mois boye. Juu batu babwana bapale njili ba prisonnier pale njili bakoyokisa yo mpenza.
Mungu baba. Oh, mi nasikia mbaya, roho inaniuma kama njo gisi bamama yetu balikuwa banazala hivi, banatoka mbali kabisa huku banatubembeleza.
Koyokisa yo. Da Martial. Sana. Ma infection tu.
Unaona gisi mimi nakamata Martial, Martial, maumivu kuna nikamata, niko nakamata infirmier make mi namkamata mpaka ye yote anakuwa rouge, ananiambia hakuna shida, mie
Ah.
ananiletea na kyakunya, mi namwambia mi sitaki hivi ya kunya, nenda leta venye mi nataka. Kumbi bazazi yetu njo gisi mko na bafanya kwa Afrika.
Je sais pas. Si banamuke tungali na njia mrefu sana ya kuchanger vitu.
Si watoto wa Bulaya vraiment tunaogopa kama njo gisi mnaishi kwa Afrika.
Mungu akwe na mwe kila siku.
Ni hatari, Mungu akwe na mwe vraiment, toutes les femmes, toutes les femmes.
Kisha sema banamuke bamingi kwa Afrika, Mama Chloe, banazalaka bila anesthésie.
Soyez forte.
Make benenda kukushona bile bilonda bila anesthésie, Mama Chloe.
Mais oui, hein. Hata césarienne makutia anesthésie.
Sijui.
No, bamingi banakufa hata juu ya césarienne, juu unaendelea maumivu maumivu, c'est pas que baba juu complication ni nini ba ukufi.
Hawezi kunani si banakutiaka ile nani njuma usisikie ile maumivu, njuu ile maumivu inaweza kukua. So imagine huyu banenda kumwingiza shindano na ile mabisu kule chini bila anesthésie.
Oh, eh. Martial.
Oh my God.
Ha.
Huyu vraiment mtupinirie naye ile suspension ya 3 mois aishikirikike mzuri mashikio. Huyu ni wakunyang'anya license, ashingiake tena mopitalo.
Ni Mopitali.
Njuu bengine benzake wenye wanafanyaka hivi bajifunze.
Bampeleka akwe médecin wa benda bazimu.
Atinda pigana na benda bazimu.
Basazi. Basazi. Yo yo yo, nde bakokotela yo, eh. Unapiga tu mwa 10 na kurukia. Basazi 10 banakurukia.
Aenda tumike na basazi kabisa.
Aenda tumike na benda bazimu mukichwa vraiment bishakaruka. Batu wenye bitu mukichwa bishakaruka.
Iko mtu mbaya.
Bako tisena nunjili.
Iko mtu mbaya, Mungu wangu, banaume, bazazi ba siku ya leo mufundishe banaume kupenda banamuke.
We. Asesa nilimaliza kumutraumatiser vile, sasa nilimaliza kumuintimider. Ile sio intimidation, wana eza intimidation te. Sasa kuko nye anasema sasa alimaliza kumuintimider ase ngo akakubali ase.
Kisha akakubali. Imagine ukuna kumisa ile kupiga mtu njoo akubali, kisha na kazi yenyewe kuifanya gisi napasha kuwa kisha
Ushanipiga. Nasema Afu fierté iko nayo. Fierté iko nayo na bale ni ba avocat.
Kiburi, kiburi, kiburi kile kia banaume ba Afrike.
Asha kutitilia pale maavocat 20 avocat.
Kiburi.
Ngo j'ai pris cette vidéo ngo pour ne preuve ya nani? Bazotuna ya nani?
Ya nini?
Ya nini?
No, alimwambia ule fille uende kunyumba na usiambie mutu bile vyote binye bilipitika hapa. Sasa ile preuve ilikuwa ni ya nani? Haiko mara kwanza anafilme mutu anabifanyaka hiyo siku ni siku ya mwizi kubaniwa.
Ule mwanaume sio mara kwanza. Kubaniwa. Anabifilmaga na anaenjoy kuona gisi anabapigaga. Anabienjoy, anaumwa mkichwa.
Eko sick.
Iko sick ya. Very very sick in the head.
Njo maana ku Afrika banapasha kupay attention ku mental health.
Banani bale watapi.
Banapasha si njo vitu ya mingi biko so wrong na Afrika, eh?
Too much, too much da Martial. You cannot even start. You don't even know where to start.
Benye ntabaconseiller tu kuko makamera tofauti, bandugu wapenzi.
Kamera. Kamera ya telefone yako tu.
Ya kuko telefone na kuko makamera zinakuwaga kama vile bouton unaweza vala, kuku kamera ya bic, kuku makamera unaweza kuweka hapa kumfuko, kuku kamera yenyewe unaweza lamatisha kunani kusaka me na kuku kamera ya munyumba unaweza kuweka munyumba.
Telefone yako tu. Kamera, unafaa pa. Shine shana, na binakuwa moins cher.
Watu bamingi hapa Bulaya beko na makamera labo munyumba, unajua hivyo? Batu bamingi hapa Bulaya banakuwa labo na makamera. So namwe ku Afrika muinvestir mu vitu vya kukuwa na kamera munyumba na kamera za kutembea nazo.
Takia kuibaiba vitu grave.
Njuu ukienda tu na maloba ku police station binaonekana kama justice hainako.
En tout cas.
So kama unakuya na ile video unatia ku social media, bantu batakutetea na gouvernement itaréagir. Unasikia?
Ile ni abuse.
Vraiment muinvestir makamera, bandugu bapenzi. Ile njo conseil yangu, eh? Thank you so much.
Thank you.
Mtie mawazo yenu mu macomment, eh? Tutaonana siku ingine. Bye.